Who is the owner? Huh? No. Huh?
Babu tutene maneno.
Huyo sasa kama ni yeye ni chukua. Ile si so. Ile si so ime. So we are dealing with you. Si ndio? Huyu ni ndugu yetu mmoja. Sema jina yako bwana. Eh?
Public health officer huyu ni public health officer na ako kazi yake.
Eh? Yes. Yeah. Kwa hivyo ni wewe umekaa hapo na watoto yako, shida ikitoka samia nani na hakuna mwingine tuko naye.
Sio tumekomboa.
Nini? Sasa hii ni plot. Jaribu na ni afadhali mtu kama huyu, hata kama hiyo kabuyu haina maji, anafaa atengeneze ile mzuri, ndio mtu akienda hiyo show akitoka msalani anaweza kunawa mkono. Huyu amejaribu, tunasema kwa hivyo heko kwa huyu, lakini nafaa ambiwe hiyo kibuyu au anaweka maji vile mtu akitoka hiyo show. Na hii choo amejenga tu, haijamaliza siku 3. Huyu ni wale mmoja wa wale ambaye wanasikia mwito, alikuwa kwa list, lakini unaona at least ameprovide vile CCWs walimwambia ilikuwa hii ndiko imejaa, lakini ametengeneza hiyo.
Ilikuwa hapa, ilikuwa imeshindwa hapo.
Kwa hivyo huyo ni afadhali aingie kwa ile choo ya zamani.
Aanguke ndani ama ng'ombe aingie ndani.
So huyo nampatia heko.
Hivi ameweka miba ya kuzuia ng'ombe watu wasije wakakanyanga wakaingia ndani. So yeah.
Unaona hakuna choo ploti mzima na watu wako, unaona ameweka TV na hakuna eh?
I'm also taking daktari.
So,
Then tunaita
hizo nitakuja nazo hata baadaye, lakini nasema huyu hata ukikamata wewe kamata anytime niite mimi nitakuja tu na tu, niandike charge sheet ya nini anytime, hata wewe uko na power unaona choo hii mtu kamata any moment, kwa sababu sasa si pengine amtoroka.
yeah. Yeah. Sasa. Yeah. Yeah.
Kamata any moment, peleka huko kwa police station.
Na kuna TV.
Yeah, now you can talk the name.
Pia kuna watu makirimi.
Majina nitakuja kumkamata.
Yes.
Hao ni wale sasa hey. Nateremka chini.
This one is crumble. Situmie hiyo ni kama hakuna choo pia. Huh? Unaona? So, unaona ubaya wa zile wetu vile tunafikiria. Unajenga, unatengeneza kitu tu bora usemekane uko na choo ambayo huwezi tumia, inaitwa choo ya daktari pengine. Kwa sababu akikuja anasema niko na choo. Hii choo kama hii mtu hawezi kutumia. Kwa sababu gani? Haina mlango, haina nini. Eh? Mtu anajenga lakini
Sasa hapa unaona hakuna choo. Serious. Hakuna mahali sijaifika.
choo mpaka iwe mzuri. Hii ni afadhali yako na choo hata kama ametumia materials na ni sawasawa. Lakini unaona naye ubaya haina mlango, ndio pena unafanya Isitumike. Unaona tunajaribu kutoa hizi. Mtu anaweka hii anafikiri ndio mlango.
Hata angalia vile inaning'inika kidogo.
Eh? Ni vile lakini iko ni so, lakini afadhali wakati unatengeneza jaribu kuweka mlango. Na pia wakati mwingine unaona hii mboma inaonekana iko na uchafu. Anafaa achimbe shimo mahali fulani na kuchoma hii compost pit. Ni vizuri ndio inamaliza hii mahali ya uchafu uchafu kama huu tunaona vitambara ama nguo nini, viatu, makaratasi imejaa.
Sababu akichoma kama hivi sasa hii upepo ikikuja inaweza tupa mahali ingine.
Sasa hii haiwezi kuchomeka kwa open namna hii, hata atachoma hii kwa mboma yake. Can take even this structure. Na vile tunaongea hapa pia kuna hatari ya afya. Kwa sababu unakuta hii nyumba iko fupi sana. Nyumba ya binadamu inataka iwe mrefu, unajua ile hewa ukivuta kama roof iko hapa tena una hema, carbon dioxide iko karibu na wewe na kichwa yako unaanza kuvuta ile hewa una. Na unaona nyumba kama hii tena unaona ni kitchen, inakaa kama ni kitchen. Iko na shoot, iko na unaona imechakaa kwa vile mtu aangalii. Unaona hii kazi yote mpaka kuwe na panya, cockroaches kwa nyumba inakaa kama hivi. Kwa hivyo na kuna kitu kingine najaribu kusema, ile inaitwa drying line. Nguo kama hizi zingewekwa kwa kamba. Kwa hivyo ile CSW, ile kazi tumesema, tumefundisha nyinyi vitu ile mtu anafaa kuwa navyo nyumbani. Kwanza compost pit, dish rack na drying line. Ninaona ako na drying line lakini hatumii.
Na sio
Usalama.
La
Eh?
baridi.
Hata sijui venye anapikanga huko ndani inaweza chomeka.
wacha.
Nandi
Huyu hapo sawa, hapo sawa.
Haya, twende mbele.
No, this is okay. Ako na choo.
Yara na ndio kwa mantu wanaja
This ako na choo.
Yale wajue.
Lakini kama tungepata mtu kwa mjini kama hana medical certificate tungechika.
Sababu atiri.
Na sasa chief, utahakikisha hizi zote ile nimesema, hata kama hakuna watu wa
Kuja kuchukua majina.
Watu wako unajua hii
this one wacha wapewe notice ya kulipea. Iko ni vile tu inaonekana iko unhealthy.
Ai gwitha wi kwau.
Inaweza angusha mtu.
hata siku
Ape tuno yenye ni onekana ri.
Mm.
Ugutikia mutene ukamburia biuria.
Eh.
Na ni nini?
Ii tumaira ii. Au tumaira
Hebu chukua hiyo mzee picha kama ni mwenye hapa. Kiiko mzee.
ikiau.
Ile choo unatumia ni gani?
Uriro kia plot giku.
Kiau.
Papa, wewe unaendanga choo wapi?
Ki kia plot ile ki. Si ni ile plot ingine?
Unatumia hii.
Hii choo ni ya ile plot ingine. Na ya hii plot iko wapi?
Anasema
Ndani. Unajua papa huanga na shida masikio.
Na alikuwa ndarigwa na inya.
Iki?
Aruga tumara iki.
Lakini hii ni ya ile plot.
Iki.
Hii choo si ni ya ile plot ingine iko pale?
Hapa kwanu hakuna choo, si ndio? Papa ndio nani?
Wale walisema hii ndio.
Ni mkondisha. Hii ni plot ya nani?
Amekondeshwa tu. Nani anasimamia?
Romano wako wapi?
Ni bibi ya Kathurima ama? Hii ndio bibi ya Kathurima ana.
Kurirwa atiri, ni munene wa public health officer.
Muhame hapa, hakuna choo.
Uthame aja, gwita nara kwina bioro sawa sawa. Na kwa gutira utirama kweja ugakugwata. Sawa sawa.
Kwa nini
Kana bwije.
Wakina kwenje thina.
Sawa sawa.
hujachimba?
Kana bwije.
Siku chapa simu basi.
Utachimba bado.
Huyu anaitwa nani?
Tuko mugwanja.
Unasema ni nani huyu?
utachimba.
Era bera ene batiba kibaruga embuga
Wanasema wapewe.
Ruga bae kibaruga benje.
boba ewe kibaruga
Sio mimi nitapeana.
Saba.
Nimesema nyinyi iko siku saba.
kumuringira bumwire abo inya kibaruga baru
Wetagwa Ibrahimu huko.
Ibrahim. Unaishi hii nyumba ikiwa namna gani?
Sawa sawa.
kiche
Tukwira no tutike kuja kugwatwa. Tiu? Yes.
tumira ko bandu.
Days. Kama sio hivyo Kotini. Sasa
Vile umeweka ni mawe.
Nataka kuichimba.
Huwezi kutumia hii.
Unajua hii mawe ndio itafanya ianguke.
Huwezi kalia mzuri hii ikienda choo.
ni nini?
Hii mawe.
Oh, nini maji? Tuko mugwanja, sawa sawa.
Hii unaona imejaa.
Tukeja nyuma tuko mugwanja to tirenja. Tugwikire mpengo twite na uwe. Sawa sawa.
Siku 7 kuanzia leo.
Weka hiyo kwa kichwa. Ewe notice.
Unaitwa atia?
Ende atumwira nu
Uretwa atia nenkane marietwa.
Naitwa Paulina.
Paulina u
Paulina wo.
Karuru.
ti
Karuru.
Wewe.
Hapa ni kwa nani?
Andika muguru.
Yeah.
Yako imejaa, iko lakini imejaa. Kwa hivyo siku 7 huo umetengeneza.
Utatuona hapa tena tukupeleka kotini. Sasa. Kwa ngiri no kuria kotini ni kauma.
Yeah. Sasa kila ng'ombe hata ikikulia kila mahali wewe ni hivyo tu. Kwa mboma yako. Eh? Ufagie mboma unaweka mahali unachoma. Sawa mami?
Sawa.
Bana kana na uchafu kila mahali. Sawa, lakini mlango hata yeye aweke
Murango wake ndama.
Sawa. Na hii kitu ukate pia itaangukia wewe. Hii madhuri.
Unaweza kuwa uko ndani, mti
Nitakata.
Eh?
unakuangukia unateremka.
Kanisa haina choo kabisa.
Oh, ati kanisa. Yana hii tunafunga.
Alafu
Gwathirite.
Oh, mzee wale wa Nkubu?
Sasa mnaita nini? Semeni hivi.
Sio pastor.
Watu wakiingia hapa Sunday tutakuja kushika hawa.
Na inaonekana hata juu bado hii ambayo ni
Na unaona pale na ilikuwa inatumika.
Pastor wenye kanisa hii
No, it's okay.
Imetumika miaka mingi.
Wanaweza kuwa nini lakini ni vizuri wawe na choo. Hata kama pengine jua wanaweza kujificha hapo. Lakini wawe na choo, hatukatai. Wacha waombee kwa hivi tu sawa sawa, lakini choo wanatumia wapi kwa kanisa?
Mr. Kaboria, wacha hao waingie. Wale wanaumini hapa ni akina nani?
Ulizie.
Ni akina hii nyumba.
Sababu wewe ndiye
nyumba. Lakini
Ni community yenu, kwani unafikiri ni watu wa juu?
chairman. Tena wewe ndiye chairman wa makanisa hapa. Kama tunawataka mapastors, wewe ndiye tuaulize.
Chamani ni wa kutoka kwa hii mboma.
Hebu tupite kwa hii, hata hii boma haina choo.
Ni yake. Structure ime. Kuja mueleze. Hapa ni mzuri hata ukionekana kwa picha. Hii choo mnasema mlimwambia.
Tulimwambia hiyo.
Siku gani mlimwambia? Na ni vizuri nani yako hapa?
Iko na 1 month.
Huyu ndio mtoto yake?
Huyo ni mtoto yake.
Sio mtoto yake.
Ni nani?
Lakini si mnamjua huyu?
Ni anko yake.
Mwenye hapa?
Si ni anko yako?
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Kithure.
Kithure, mtu akwangi na jina moja bwana. Tupatie majina mawili. Kithure nani?
James.
Yeah, James Kithure.
James Kithure.
Na pastor wa kanisa anaitwa? Kwani ulikuja lini?
Imejaa, wameweka nyumba lakini imejaa, hakuna choo iko hapo.
Na umwambie amejenga mpaka nyumba ya hata hujui mnaenda wapi? Hiyo choo ilikuwa imejaa. Sasa hii ilikuwa imejaa kabisa.
Shetani ameongea hiyo sasa. Shetani imeongea. Lakini sasa nimerectify. Tutawaingilia kwa hiyo mlango.
Kama ni 7 days, kama ni 7 days sitakuja.
Hakuna haja ya kupeana 7 days mtu hana choo.
Huyu oh ai makitanya.
Eh? Areri huwa te mtu iko hapa. Si unasikia hata kwa nyumba iko na kitanda.
Harufu ya pombe ndio hiyo.
Ya korendi anamngoja.
Sawa. Hello. Hello. Hello.
Sasa ni mlango.
Huyu Catherine hatukejo mugwata.
It's better there.
Chief sasa huyu ameshiba.
Sawa.
Eh.
Ni mlango.
Lakini aweke karibu na mlango ndio isie ika nini?
Sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Si unaona? Bora tu uwe na mahali ya kuweka kujificha.
Kujificha.
Lakini ile kitu wewe nani? Chairperson wa nini? Watu imezidi watu pia kuchimba machimo ile ya takataka.
Ya kuweka.
Unaona wanaweka mboma inakaa mbaya, makaratasi imejaa kila mahali.
Sawa.
In fact hii ndio ujumbe yenu sasa.
Tawaeleza.
Compost pit. Na kila wakati nataka ripoti ya ile imechimbwa mpya.
Hello.
Hii mahali tumeenda yote, watu wote wachimbe ma compost pit.
Sawa.
Yeah.
Ndakwira game short.
Yeah.
Na ukipeleka kwa OCS anangojea.
Kwa watu ule 7 days. Watu wa 7 days will arrest them and take them to Soweto police station.
Munene agithoririe wabangire wake ate.
Kiko.
Giki nontu ikio kimbe thina BBC yonthe.
Kiriko.
Giki.
Ikero njini.
Ronjing ya.
No uringirwe nyange to tuku.
Oh, no kukuga.
Guti karwa.
Yes, na ndiki kithuri kiu kibatara kugita atiri.
Gutio.
Utuku. Utuku.
Kuma 6.
Manyuma jaija batere kugitwa yote.
Chief, ni uwezo yako.
Jukia, jukia, jukia.
Kate. Mwambie watu wakate.
Kenya jukia, jukia unit managers baku.
Something is happening. Unaona sasa walijua kabla tukuje. Wamejenga.
Hata
Kuja pande hii. Unaona lakini ni mzuri. Hata iko na hata kufuli hii lakini Imefungwa tayari lakini haina roof.
Imefungwa tayari.
Mwambie sasa aweke roof na ajaze hii ingine
Lakini iko na uondo mbaya sana. Unajua kwangu ni hapo.
Eh?
Iko na uondo sana hiyo choo.
Eh. Ni vile haijafunikwa mzuri, si vile haijafunikwa mzuri ndio
Unajua hapo ndio kwangu na hapo ndio table room. Haki sikuri jioni. Sawa.
Yaani super choo kama hii ya kanisa, ngoja niseme hivi. Hata amejenga choo lakini wewe chief, what I'm saying is this. Amejenga choo na unaona ni mbao. Ndio harufu inatoka mpaka inaenda kwa jirani yake, na vile hii ni kanisa inatumia watu wengi. Kwa hivyo anataka atengeneze choo mzuri iwe na slab ndio harufu hiyo isitoke, na aweke kitu inaitwa vent pipe.
Kwa 7 days awe amemaliza hiyo.
Na atengeneze choo iwe mbili, ya wanawake na ya wanaume. Ya wanaume iwe pamoja na urino. That's why harufu inatoka na kuenda kusumbua wenzake.
Kwa hivyo tumpatie 7 days kama wengine.
7 days, na kwa sababu ni kanisa, awe ameanza choo mzuri, aweke msingi ya jiwe na aweke silabu inafunika sawa sawa, harufu isitoke kuenda kwa mtu mwingine.
Bandikire u.
Yeah.
Alafu kuna uongo tena kioro munene ari
Ai.
Tijeke thabu kaba gwita gutega muntu
Na uko awe. Ai area.
Aria uu atina thina aria aendete.
Hii si choo bwana. Sasa tumfanye nini haki? Huyu ningependa tubebe.
Bado ya kuwata nani?
Ha?
We.
Wapi bwana yako? Sasa nikishika wewe na ukiwa na mtoto utakuwa namna gani?
Kotini ndio maana ukatereka.
Ulifanya nini mtoto?
Maji ikiwa imechemka. Ulikuwa umewacha huko.
Sasa chief,
Ulikuwa umewacha.
chief, huyu sasa tafadhali kamata, hata tuko na powers za kubeba huyu mtu. Huyu hata hakuna siku za kusema. Unaona hii hata ni hatari, inahatarisha maisha yako. Beba tu peleka ndani.
Muroria?
Ndio tunaona hata sheria za ingine si hauna mtu mwingine unaweza achia mtoto.
Sitaki.
Si utengeneze ingine ikae mzuri. Sasa angalia hata hii nyumba wanaishi. Twende. Sasa huyu vile amechoma mtoto wake.
Mtu amebarikiwa na kulima vizuri. Sijui anapelekanga pesa wapi. Eh? Hii na pia chawishi ta. Huyu mzee ako baraka ya kulima kia Mungu.
Wapi? Unaweka mdomo mwisho pande ile. Eh?
Ngiraito.
Yeah?
Temenya no anda gitirimira.
Tena hapo ikira ila rukore karinyata ona gari tena na harare.
Weta okuo.
Kurukaira nkathambia kigeto ngitigara ndakatigithia gakari uu.
Agwarukite au na nio gita. Toka.
Ari ni kamukuthambagia kubua.
Sasa.
Tianthamba.
Sasa.
Eh.
Mbira are ataina.
Ndikwenda
Arone ata withagia. Ndiona gwa. Koruga nya chobi ndi bondi.
Mwana.
Are atia. Meja. Ibondi meja huko. Sasa ana choo. Meja zaidi.
Ikwenja kingi akendi.
Uko njana musese.
Akendi.
Eh?
Kande ntikwenda kingi.
Are.
Hii weka ndani aende kwa gari.
Areke kenge kwenda.
Hadi hii aende. Unaona hata anapika chakula mbaya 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 anauzia watu.
Yeko tege koruga ni
Na aende kwa gari. Choo ile imejaa mbaya sana hata ukiangalia. Hiyo choo huyu aende tafadhali.
Kwande abantu konja kingi. Akere ara maingi.
Leta kamba niliweka basi.
Hello.
Ake.
Lakini sasa miaka ngapi?
Eh.
Miaka ngapi? Hii hata uliweka miaka 5 na imeandikwa jenga hiyo.
Are are ndakara kara iku mukai.
Wote.
Hello.
Martha huu. Martha Musese. Martha Musese.
Umbira bwe.
Martha unaenda. Pelekeni yeye tafadhali. Hivi anapika hapa.
Eh?
Gwe ntakwira ke mundene murume.
Hello? Yes. Ni njega.
Sasa hii niwekee kaunti ngapi hivi? Hata ya kupika chakula ya kuuza kwa barabara.
No tukwaria nawe.
We, ate.
Yes, mama. Tumehubiri, tumetoka. Sasa tunaenda
Hali.
Sasa twende sasa. Atitisha mbona si nimekupea nafasi uvae tena hujavaa.
Ibijito njira. Tukona Njeri. Njeri akuja turi are. Mpaka inaenda hapana.
Unajua sio pesa ndio tu.
Pia mimi hapa.
Watangura.
Ingilia
Wata.
Hata hapo wewe.
Nitaingia.
Mgongo, mgongo.
Hiyo.
Gani Gani hiyo?
Mwanzo niambie iko mtaro pale karibu nianguke. Hapa.
Sijaona.
Hata mimi imagine sikuona.
Sikuwa nimeiona. Mimi hata sikufikiria, nilifikiria utarudi hivi.
Na nandi umenye ka tugatangaza.
Eh?
Kazi nzuri.
Nande, wewe unafanya mzuri, hii mzuri. Lakini mwenzako alienda wapi?
Huyu hata sijamuona kutoka asubuhi.
Eh. Nusu nini? 6 6 6 6 what feet. Ndio kwa sababu inchi isiweze kupata hiyo mafi na kutoka nje kuleta mgonjwa. So choo si lazima ijae mpaka juu kwa slab.
Yeah.
Tayari huwa imejaa wakati ikiwa imebakisha inchi, I mean fiti 5
Tano.
ama 6 kufikia mahali sehemu ya choo.
Okay.
Hiyo ni kumaanisha utafundisha.
Sasa yeah, that is a half not feet, eh?
Huyu ni fundi, wewe ni fundi, si ndio? Kama wewe ni fundi, fundisha mwenyewe umwambie vile utaambiwa.
Wacha ni correct. Half a meter.
Sawa, nitamwambia.
Half a meter, eh? Hiyo inakuwa about 500 centimeters.
Hapa mita inakuwa ya.
Hiyo ni ngapi?
Inakuwa ni fiti 1.5 hiyo.
Fiti 1.5.
Ndio anatoka.
Nikisikia kwa mbali mimi nachomoka. Ndio.
Utaki kujenga yako ndio huo unachomoka kukimbia kilomita 1 kwa mama.
Sasa na hii naye si hata hii ni yangu tu. Ndio.
Sasa bibi alienda mwaka gani?
Lakini jaja.
Uko na kama miaka mingapi tangu bibi aende?
Chifu, hata nataka unisaidie turudishe yeye nyumbani.
Umewapelekea mahali?
Mali nimetoa, kila kitu iko.
Mudhoni yako?
Hata
Unaisikia kwa mbali unachomoka.
Tusaidie.
Anaitwa nani huyu? Kuria. Mbona umechukua muda kujenga ile choo yako? Kujenga ile choo yako tumeona pale umeweka miti juu. Kwa nini unasema unaendanga kwa mama?
Unajua, wacha nikwambie, sikwambii nikiwa na kuficha.
Hebu niambie vile unafanya. Be honest.
Enyewe pale kuna gharama, lazima nirudi kwa mfuko na nijipange.
Unasema unaisikia kwa vile
Lazima nirudi kwa mfuko nijijenge, kwa sababu kuichukua, si unaona hapa ni 15, hapa ni 7. Ndio niweke pira poa, nikikanyanga hata mimi siwezi ingia ndani.
Lakini saa hii kitambo sasa ufanye hayo, ndio nimekuuliza unaenda haya wapi?
Hapo juu.
Kwa mama huko ninaona ni mbali. Ndio ukaniambia unafanya nini?
Mimi naye naisikianga kwa mbali. Nikisikia naponyoka. Nakimbia huko, naenda najisaidia.
Na ukienda saa hiyo umeponyoka, ukienda ukute naye kule kwa mama iko mtu ndani, utafanya nini?
Sio moja, ni mbili. Kwa hivyo nikikuta hii mlango moja iko na mtu, naingia hii ingine. Ndio.
Unaweza
Na kama ni usiku na kunanyesha unafanyaje?
Iko mwavuli.
Iko mwavuli.
Utatoka uende kwa hiyo kilomita yote unaenda choo.
Acha nikwambie.
Hebu sema.
Unajua?
Naona ama unaendanga iko hii msitu msitu kwa sababu iko msitu.
Uongo mbaya.
Si hapa iko msitu msitu hapa?
Hata kama iko.
Huwezi enda.
Uongo mbaya.
Pale kwa mama unaweza tuonyesha hiyo choo unaendanga?
Twende. Twende.
Haya.
Hata mimi.
Hata ile choo mahali anakuja.
Mbali.
Moja, hiyo ni nini?
Hii ni bathroom. Hii ni choo, hii ni choo.
Ndio. Fungua moja. Ile mzuri.
Yote iko sawa tu, hakuna ile mbaya. Yote ni poa.
Ndio. Oh.
Hapa ndio unatumwambia unakuja? Hata usiku wa manane?
Nikisikia mimi nimefinywa, nakimbia. Ndio.
Pale ni kilomita ngapi kukuja?
Sasa wewe, unajua hiyo ni shida yako, lakini mimi nakujanga.
Ati inakuanga aje baba, tueleze jinsi unatokanga huko kwetu mpaka hapa.
Anasema?
Wewe wacha maneno yako.
Anasema?
Twendeni.
Akisikia amefinywa yeye anakujanga.
Nachomoka. Nakuja spindi spindi.
Yeah.
Najisaidia.
Unarudi.
Narudi kwangu.
Alafu ndani hapa mama anapika nini? Naona kama iko kazi inaendelea hapa. Hebu nieleze tu.
Hapo?
Alienda na shamba mtoni?
Ndio, kuna shamba ako naye mtoni pande hii. Ndio alienda. Ndio.
Sasa ni nyumba ya nini?
Hivyo hakuna kitu inaendelea. Na ukitaka tu, tunafuta futa hapa, unanisaidia, tunafuta futa hapa. Tunajenga kengine inashikana. Ndio.
Nikusaidie kujenga ama?
Ndio.
Sasa tutajenga ikiwa ya nini?
Tutajenga tuuze ile itapatikana tu. Ndio.
Kuendelea kuna kitu inauzwa hapo. Choo lakini imetoka low, lakini it's better hii iko. Iko na depth, adequate depth hii ni sasa. Hii ni upande kwa gari. Ai, tauni. Tauni iriku? O, saba.
Iga Muindi.
Na bwingire butiatonya.
Wakinya o ku murume tauni?
Naingire.
Wakinya ku?
Eh?
Umite ugaeta o tauni kioro?
Ii, nontu mei yojurire.
Nandi utiendaa kwenja kingi?
Nerienje.
Uu.
Mwene.
Mbere atirenja irio ngukuria ina butumaira imbi butumaa buria nyomba cia. Imbi butumaa buria nyomba cia itina kioro.
Ithomwire athithia.
Sasa, hebu, chief, hata yeye, gari. Anahatarisha maisha yake kwa anahatarisha maisha yake, twende. Shauri yake. Unajua sio wao wanashindi kulipa yeye pesa.
Ingia ndani.
Yeah. The type of the places people are living, hakuna ventilation, hakuna nini, tena mnalala chini, angalia ufero. Eh? Funga hapa. Hii hakuna mtu kama
Natoka.
Kazi ya public health officers wakikwambia wale wanaitwa community health workers. Kaburi ni nyinyi mlimwambia ashimbe?
Tulitembea tukiwaelezea.
Mliwaelezea. Na huyu ametekeleza.
Tulitembea.
Ulianza siku gani?
Wakati walisema tufanye hii choo, tulianza siku hiyo. Tuliletewa ripoti, mzee akaanza.
Hapa mlichimba fiti ngapi? Ndani kwenda chini.
Shamba lakini tunakuta mawe chini.
Iko futi 7 lakini hata afadhali.
Mawe iko chini, tunashindwa na hiyo mawe.
Afadhali hiyo yenu iko futi 7.
Na kuna swali.
Kitambo mjaze hiyo, halafu mshimbe ingine kama hii itajaa.
Enyewe tutashimba.
Lakini sasa muweke mlango, si ndio?
Tutaweka mlango.
Hapana kagunia mlango.
Si ngunia, tutaweka mlango mzuri kama hiyo.
Na kitu ingine mtengenezange nyumba iwe mzuri, kwa sababu kama nyumba si mzuri, hii kitu ni fupi sana wewe. Sasa kumbe mnanidanganya. Hii si futi 7.
Hapana.
Ni chini anakuambia.
Sina kwambia iko mawe chini.
Ndio nasema hapa sawa sawa tu, lakini afadhali
Lakini ikikuja karibu si nitachimba ingine.
uchimbe ingine.
Hakuna shida ndugu yangu.
Sawa sawa nimekubali.
Haya.
Hebu nikuulize swali. Wakati tulitumana sub area, alikuja akasema mshimbe choo. Alimwambia Mutwiri. Alikuja akisema mshimbe
Anashimba, anasema kwa area hii yote.
area yote. Kwa hivyo sub area ameelezea vizuri.
Yote. Yenyewe.
Na watu wa nyumba kumi mko na wao hapa?
Iko.
Okay.
Na tulisema hao nyumba 10 ndio nilisema kila mmoja nitafanya awe community health worker. Kwa hiyo nyumba 10 atakuwa sasa anaeleza na hiyo nimesema ni 22 CSW chief.
Sababu tuko na 22 units. Kwa hivyo tutakuwa na yeah.
Tutafanya hata mkutano na kufundisha hawa kidogo, ndio wafundishe hawa maneno ya kujenga vyoo na ile vitu vingine ambavyo vitazuia magonjwa nyumbani. Vitu kama shimo la takataka, shimo la takataka, ile kitu inaitwa dish rack ama ile rutara na kimeru ya kuweka vyombo
Sababu kama mimi nasimamia huko na kama mimi nasimamia huko BBC.
Ya kuweka vyombo.
wakati unaosha. Alafu kitu ile ingine nataka muimishe ni maneno ya maji. Kwa manyata kama hii, maji mnatoa wapi?
Mara.
Kwa laga. Alafu mnakuja
Tunatumia.
mnatumia. Maji ni vizuri mtu kufanya maji yake safi. Unachemsha maji, unaweka kwa container, unakunywa maji ikiwa imechemshwa.
Tunaweka kwa container.
Hiyo ni maji you are 100% kwamba hiyo maji yako haina viini vyovyote na kwa hivyo haiwezi kukudhuru. Wewe nimeshukuru kwa kusikia mwito. Vile tulisema wewe tu maana anza, lakini sasa hapa ningesema kwa sababu naona mko na mali mingi.
Nasema asante.
Kama uko na ng'ombe kiasi hii fence, ungejenga kanyumba, unajenga kanyumba, unapandisha na mawe, unatengeneza ile tunaita mountain toilet. Ndio at least uongeze, kama mawe iko chini uongeze urefu. Usikae kila wakati unachimba ingine, kila wakati unachimba ingine, ukijenga jenga ambaye inaenda juu, alafu unaweka stairs unaenda juu unaongeza.
Kocha nikuambie.
Feet.
Unajua hapa si kwa public. Hapa ni kwa county council. Na sasa tukiweka hiyo unatuambia na ng'ombe ni ya kwa mama. Tutahama na hiyo choo ama tutawacha?
Oh, mlihama na mlikuja na ng'ombe hapa?
Si ndio? Hii si kiwanja yetu.
Mtahama tena muende wapi?
Sisi nakuja hapa kwa ulinzi wa hiyo serikali iko hapa.
Oh, kwa vile
Sasa sisi ni watu wa kuhamahama na ng'ombe. Kwetu ni mbali.
Hii ni manyata.
Si ndio?
Hawa ni watu wa kutoka Tigania huko.
Kwetu ni Nyambene.
Wapi?
Lakini kwa mama yangu ni hapa Malele. Kuzaliwa kwangu. Sasa tunakaa hapa juu ya ng'ombe. Si juu ya ati hapa ni nyumbani.
Hii ni manyata.
Hii ni manyata ya ng'ombe.
Ndio maana wamejenga choo temporary.
Si ndio?
Temporary. Ni vizuri.
Temporary.
Sasa hii yenu sawa, nimekubali.
Hapa ni kwa county council, sisi hatuna kitu.
Lakini hebu nikuulize mama, si mnalala ndani huku na mmefunga?
Tunalala ndani huko.
Sasa choo utakuja usiku huku?
Hapana. Si ukisikia kuenda sio haja, si utafungua. Hakuna shida nje.
Au ogopi hapa?
Hakuna.
Sawa sawa. Oh, sawa sawa.
Hakuna shida ya kutoka huko ukuje hapa.
Oh, sawa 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 sawa, nimekubali.
Sawa. Haya. Sikusema kweli nilivyo.
Ni hivyo, ni kweli. Kama mtu atakuwa, mimi sina shida na wewe, wewe.
Kuliko uambiwe uweke mawe angauweke nini, utaweka ya nini hiyo mawe?
Na utahama.
Na nitahama nitawachia nani?
Utawachia, hakuna kweli.
Hakuna.
Yenyewe wale wote wako na manyata hapa ni temporary.
Si.
Ni temporary.
Ni temporary.
Iko manyata mingi hapa.
Iko mingi hata juu huko ni manyata tu huko.
Ndio hii mengine ndio ile.
Menya ule kaingi getwa manyata.
Lakini ya kuna nandi
Na ndio ina
Unaona?
nandi batu kathidi ate ba.
ndi manyata leto kaingeje.
Baba tukuka tuinga wetu kuka.
Kwa na choo. Kwa sababu hata pale manyata unaona. Unaona?
Waambie wajenge choo.
Na kama hawana choo, mahali wanaenda choo, hiyo maji inabeba mpaka kwa mto.
Kwa mto, si ndio?
Sawa sawa? Kwa hivyo kwa sababu nyinyi ndio wenye shamba hapa, wacha wahame mara moja.
Wewe ndio utafukuza ama uambie wajenge choo.
Are hakuna maneno ya choo, mimi nataka kupewa barua.
Ama ukujie barua kwa ofisi.
Waende.
Kujia kwa ofisi.
Ore.
Ukujie kwa ofisi watu.
Hakuna maneno mengine.
Sawa sawa? Wahame.
Lakini wakiweza kutengeneza choo.
Hapo hakuna hiyo.
Hiyo tumemaliza.
Hiyo tumemaliza.
Hapo tumetoka sasa.
Hapo
wanaendaga kuchunga wapi?
Nao ni mathako.
Hello.
Okay.
Ni njega.
Oh. Na kwaku na ara nja kwina iko choo?
Standard, tutitake na inya ngoroba.
Ndi vile nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema huko watengeneze hiyo ndio, kwa sababu hamwezi enda chini zaidi kwa sababu ya jiwe, mnatengeneza hiyo juu ndio unapanda na stairs. Si ndio hiyo? Inaongeza. Ningetaka tuone hiyo nani. Na uwe na uu nwe CHW. Na inya munene nwari, ona untu akethira choo yako umeona umejaribu, na ndio nilikuwa nasema watu wote waangalie, wajue namna hii ya kujenga choo kama hii yako. Kwa sababu unaona kama hapo huwezi enda chini sana kwa sababu ya mawe. Unaweza ongeza.
Kiri nthi feet 20.
Sasa sikia, mtu amejing'ang'ana. Ndio nasema hata ule ameshindwa kabisa, kama wale manyatta pale wametuambia, unafaa ujenge, alafu unaweza inua juu, uende na stairs mpaka ufike mahali ya choo.
Mahali ya choo.
Inaongeza ile fiti tunataka. Kwa sababu choo chini ya fiti 10 si choo mzuri.
Si choo mzuri.
Si choo mzuri. Kwa hivyo hata mtu akiona kama hivi ukijenga, kama chini kuko na shida ya mawe, unajenga ukipandisha juu, alafu unaweka ngazi ama stairs ya kupanda juu, ndio inaongeza muda hiyo. Hapa tu utengeneze slab mzuri, kwa sababu ni choo mzuri ni ile iko na shimo mrefu kama vile umesema. Iko na slab hapa, si kama ingine nimekuta iko na miti moja moja. Ukikaa choo huwezi kujua utatumia namna gani. Alafu ile kitu ingine ni nyumba. Sababu watu wengine unakuta huwezi kaa, huwezi tumia. Kama choo haina nyumba ya kukuficha, kweli utatumia?
Hauwezi.
Utaona nafuu uende kwa mti, kwa madhuri kama hii, unajisaidia hapo. Kwa hivyo choo ikiwa mzuri ni lazima iwe na privacy. Lazima hawa hapo naye security, huwezi kuanguka ndani. Na pia iwe ina urefu ya kutosha. Hawa tumeona mahali ingine na inatoka. Pale. Kuku inaingia, inachokora, inatoka. Sasa na inzi nje. Si inaingia pia na kurudi kwa chakula yako? Hiyo ni kama hakuna choo. Hapo tumekubaliana. Na kwa hivyo nimefurahi, ningetaka CHW yenu hapa aweze kuongea naye mbele ya mweleze vile mmejenga. Na mimi nimefurahi kazi yako mzuri.
Okay, asante sana bwana daktari, nimeshukuru kwa sababu ya hii area, kwa sababu ya ile kazi ambayo umeamkia kutoka asubuhi ili watu wakapate kuwa na afya nzuri. Mimi nikiwa daktari wa kijijini, nashukuru sana kwa sababu ya daktari kutuweka nguvu. Watu wengine wanaweza kuona kama daktari anafanya vibaya wakati anakamata wale hawana choo, lakini anataka kusaidia maisha ya watu, kwa sababu afya nzuri ni maisha mazuri. Tukiwa na afya, maisha inakuwa mzuri. Na tena kupitia usafi, kuna magonjwa ingine tunazuia. Ukiwa na vyoo vizuri, ukiwa compound yako ni safi, ukiwa mwili wako uko sawa, maisha inaendelea vizuri. Kwa sababu jambo moja, ukiwa hauna afya, hauwezi ukafanya kazi. Na kama hakuna kazi, hakuna maendeleo katika vijiji. Kwa hivyo nashukuru sana katika hii kijiji, maana watu wengi wamejitolea kufanya ile kazi ambayo inatakikana, kama mwenye hii choo ambaye ametuonyesha picha mzuri, ambaye kama vile daktari anaelezea ndivyo amejenga, na tunashukuru. Kwa hivyo tunaomba wengine wote waige mfano kama huu, ili tukapate kupunguza magonjwa, kwa sababu tutapunguza magonjwa kupitia usafi. Kwa hivyo majina yangu ni Pastor James Kaburia, tena upande mwingine mimi ni community health worker, na natumikia kwa upande wa PPC, na ninapanda mpaka upande huu, na Mungu awabariki.
Tumesoma, kuna kitu hata tumesoma juu ya health ya watu, na tumejua choo ni kitu ya muhimu, na tumeona vile kumeendelea, na mimi ni chairman wa nyumba kumi, na sasa tutasomeshana kuhusu machoo na tuangaliane vile tunaendelea, na mahali hakuna choo na mahali iko choo tunaangaliana, tunaweza kujulishana. Na hata nimeshukuru chief wetu juu ya hii operation, juu sijai kuona maneno kama hii area hii tena. Inakuanga area iko hivyo, lakini saa hii naona iko improvement ya kila kitu. Na hata nimeshukuru kwa huyu daktari vile amezunguka, sijai kuona kutoka area wa nini area hii, sijaona daktari amezunguka kama huyu kuangalia mpaka mashinani huku ndani.
Kwa majina naitwa Misheck Mainge, mimi ni chief Kithima location. Huyu ambaye nasimama naye hapa ni area manager Kithima location. Tuko na 22 units. Hiyo unit tumeingia ikiwa ya kwanza BBC, ndio ile unit ambaye Najua ilikuwa na ukatili. Na kitu ya kwanza tulitokea tukiwa area managers na watu wa nyumba kumi, tukazunguka. Hayo majina tulimpea daktari, majina karibu 22. Tulikuwa tumezunguka na sub areas, area manager na Mr. Kaboria pastor, tukichukua hayo majina na area managers kati ya 22 units, wote tumewaalert muda mrefu, kila mtu achimbe choo. Na nafikiria siku ya leo nimeshukuru sana kumwona public health officer kututembelea, na alikuwa ametuarifu na akasema, "Nataka kuanza na hii location ndio iwe kama mfano," na tunamshukuru sana kwa kujiunga na sisi kutoka asubuhi mpaka wakati huu bila kuchoka. Na nafikiria wale watu tumeshika leo wamekuwa kama mfano, na wale wametoroka, nikiwa chief, nitaendelea kukimbishana na wao mpaka tuwashike wote na tuwapeleke kotini. Kwa hivyo kama tungepata public health kama yule tuko naye saa hii, tungekuwa tuko mbele sana, sababu sasa imekuwa kama example, na tutaendelea kuwashika wale wamebaki, na tunaendelea kusema yule bado hajachimba, tungali tuko karibu na kwake, tutaenda tu na tutafika mpaka tuone watu wetu wako na health mzuri. Kama kukinyesha, hakuna takataka ambayo inaenda kwa maji, ambayo kwa sababu ikienda kwa maji inaleta madhara ambayo inaleta magonjwa, na watu wetu, sisi hatutaki wakufe kwa sababu ya kukosa kuwa na vyoo ya kutosha. Na nashukuru sana hiyo operation, na daktari ama public health officer, endelea namna hiyo, tutembelee kila wakati, na naona tutang'ara kama wengine. Nashukuru sana. Asante.
Mwanda, tutahoji.
Upande mwingine, kwa majina ni Pastor James Kaboria, kama vile nitangulia kusema, upande ule mwingine wa community health workers, na upande mwingine tumeshikana na daktari kama community based organization. Mimi ndiye chairman wa community based organization ambayo iko katika Kithima location, na tukiwa na secretary wangu Christine Gatwiri, tumejaribu kuona ya kwamba watu wanakaa vizuri, na kupitia CBO ikishikana pamoja na community health workers, tunaona mambo ya usafi itaendelea vizuri na mambo itakuwa sawa sawa katika area yetu ya Kithima. Tunajaribu kusaidia jamii, hatutaki kuona vifo vya magonjwa ingine ambayo tunaweza kuzuia wenyewe, kwa sababu magonjwa kama ya usafi ile inaletwa kwa sababu ya kukosa usafi, hiyo ni magonjwa tunaweza kuzuia sisi wenyewe na watu wetu wasiwe katika hali ya kutembea hospitali kila wakati, kwa sababu kama typhoid, amoeba na mgonjwa ingine hii ya cholera, hiyo inaletwa na kukosa lack of nini, kukosa usafi. Kwa hivyo tunajua kwamba kupitia usafi mambo itakuwa mzuri. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya daktari ambaye kutoka tuanze tulikuwa na madaktari wengi wanapitia hapa, lakini hakuna mwingine tumeona amejitolea kama huyu, na tunaomba Mungu aendelee kumbariki, na tunajua kwamba watu wetu wataishi maisha mema na watakuwa na afya nzuri na maendeleo itaonekana. Na hata mahali kumebaki kama hakuna choo, tumeingia na tunahakikisha kwamba watu watachimba choo na watakaa na usafi. Asante.
Ari ndenda ri, yaonekana ene tuti. Ndio. Hewa. Unaona hii yote ndio, ati hii inasemekana ndio inapiga ngumu. Hata mwenyewe ndio unajua, kamata hii kabisa.
Si jana nimekamata hiyo pikipiki kwa sababu jana.
Hatuwezi nywa nyinyi. Unaona sasa ni safi kabisa. Angalia. Mimi nashukuru CHW
na area managers.
Na area, na wote chief, pamoja na wewe nikiongea nitaanza na nyinyi.
Yeah.
Wote.
Yeah. Maneno ya choo, tumeenda public barazas, tumezindua hiyo kampeni ya maneno ya kuchimba choo, na kila unit manager na chairman wa nyumba kumi wamehamasisha watu kuhusu unit zao, kila mtu achimbe choo. Kwa hivyo wale wakatili ambao hawajachimba, especially kama BBC, kati ya wachache wale hawajachimba, tumekamata leo, na wale kuna wengine wamekimbia.
Na Public Health Officer ametuamuru ya kwamba, Jackson ametuamuru ya kwamba, Jackson Muchiri ametuamuru tuendelee mpaka tuone tumewakamata na tumewapeleka Subuiga, na ameprepare charges, ameacha huko. Ndio yule ataenda sasa atashtakiwa na charges zile ameprepare. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba within Kithima location sisi naona tumeendelea sana, tumeendelea sana sababu tumeungana na Public Health Officer Jackson Muchiri ambaye kila mara hututembelea, na leo tulikuwa tumejipeana kabisa kutoka asubuhi na mpaka saa hii wakati naongea.
Ni wito gani unatoa kwa wakaaji wa eneo hili kuhusu?
Na, yes, natoa wito kwa wakaaji wa Kithima location. Hii ni notice tu, kama utapatikana ukiwa hujachimba choo, tutakukamata na tutakupeleka kotini na utakuwa charged. Kwa hivyo, wakati ni huu, kama umeponyoka leo ukiwa hujatekeleza hiyo jawabu ya kuchimba choo, wewe chuma chako ki motoni. Jitayarishe na tutakupata hata ukienda wapi.
Sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Jackson Kauru Muchiri. Mimi ni naibu ama deputy sub-county public health officer, Buuri sub-county, na nimekuwa katika eneo hilo la Buuri tangu mwaka huu kuanzia January. Kwa hivyo ni kusema nimefanya kazi Buuri sub-county kama public health officer miezi kama 8 sasa, kwa sababu mwezi huu wa 8 pia unaendelea kuisha. Kwa hivyo leo, siku ya leo tuko hapa Kithima location kwa vile tulikuwa na mkataba, na si kwa Buuri sub-county peke yake. Meru County iko mkataba ya kufanya Meru County iwe ODF ama ile tunaita open defecation free. Tumepeana notice kwa watu wote, ndio umesikia machief walikuwa wameanza kutembea na vijiji wakiwa pamoja na hawa masub areas, wakieleza watu jinsi ya kutekeleza ama kujenga vyoo. Kwa hivyo ni mwito tulianzisha pengine kama mwaka mmoja uliopita, hata wakati nilikuwa sehemu zile zingine kabla nikuja Buuri. Na kwa hivyo tulikuwa tumehakikisha kufikia mwezi wa 9 kila mtu atakuwa ameanza, amemaliza kujenga choo, na basi yule hatakuwa amejenga kufikia wakati huo atakuwa anafaa kushtakiwa. Na ndio tumeanza. Na tumeanza sasa, nimeamua mimi kama mkubwa wa afya bora hii sub-county ya Buuri, nimeamua kuanza Kithima location kwa sababu Kithima ndio inapakana na Isiolo sub-county, na hivi majuzi tulisikia ya kwamba cholera ilikuwa Isiolo, ndio nimeamua kuanza hapo, na leo nimeanza hii Kithima location, na nitaendelea, si kusema ndio mwisho. Nitaendelea hapo hapo nikifuatisha, nikitoka Kithima nitapika ile location nyingine inafuatia mpaka location ya mwisho. Sub-county hii ya Buuri ni ile inaitwa Ontulele location yenye inapakana na Nanyuki. Si kusema ati Buuri hapa tu ndio peke yake tutafanya kazi, lakini nimeamua kwa kuweka barrier kwa sababu ya ile ugonjwa ilikuwa imetokea Isiolo. Si ati nilianza kitambo kuhamasisha watu, ndio nimeona mahali tumetembea tumekuta hata vyoo mpya imejengwa. Ni sababu ya ile kampeni tuliamua tuanzie hapa ndio tuweze kuzuia ile ugonjwa ulikuwa umetokea kwa wenzetu wale tunapakana nao hapa Isiolo. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba leo mmeona ile kazi tumejaribu kufanya hapa Kithima. Watu wameambiwa, kwa vile tulikuwa tumesema, ni kama watu walijua, wengi tumekuta maboma yao wametoroka, lakini nimepea chief mwito na nimempea authority kwamba akishika mtu yule ambaye hana choo, akimpeleka Subuiga Police Station, atashughulikiwa na huyo mtu, OCS ataweza kumcharge na kumpeleka kotini. Kwa vile nimefanya mkataba hata na OCS ya Subuiga. Nataka kusema kwamba ninaweza kushukuru chief ya Kithima kwa sababu vile nimeanza na hiyo location yake, yeye amenishika mwito na hiyo masub areas wake tumekuwa na wao siku ya leo, na wao ndio walikuwa wameprovide ile, wamepea ile majina ya watu wale hawana vyoo, na hawa hawa ndio nimetumia kama CHWs, na nina mpango wa hiyo, chief amesema 22 units, nataka kuwa na 22 CHWs wale tutafundisha maneno ya afya bora kwa manyumba, ndio hawa watakuwa wakifundisha watu, kama vile pia wanaendelea na miradi ingine ile wanafanya pamoja na chief.
Kwa hivyo hapa ni kama kusema nitakuwa na 22 CHWs wa wale wa units zile zimetekelezwa na chifu hapa, na tutafuata mwito huo huo, kwa sababu mumeona choo nyingi zile tumeona, hata kama iko, inakuwa ni hatari kuliko kama hakuna, kwa sababu unakuta kama choo imejaa mpaka imefika hapa mdomoni, inakuwa ni rahisi kwa inzi kuingia na kutuletea magonjwa huko kwa manyumba zetu, zikiingia kwa chakula na kwa masahani, zinatupatia magonjwa. Na vile vile kuna choo zingine zile ziko karibu, mmeona hata makuku inaingia ndani, lakini tunasema kama choo itahesabiwa ikiwa mzuri, lazima choo kwanza iwe na shimo mrefu, na ile ingine ni ile slab ama mahali mtu unakanyanga wakati unatumia choo, mpaka pia iwe kitu mzuri ambayo inaweza linda binadamu asianguke ndani, na pia isiwe inawacha mwanya mingi sana vile mafi ama ile uchafu iko ndani inaonekana na insects wanaweza ingia kama cockroaches na mainzi na kutoka tena. Alafu ile ingine mpaka mtu at least ujenge structure ama ile nyumba ya kuprovide privacy. Ndio utakuta watu wengine hapa uko na choo lakini wazee hawaendi choo kwa sababu ni kakitu kidogo tu, haiwezi kukuprovide security ama privacy, na unaona watu wazima hawawezi kuenda kwa choo ambayo haijajengwa mzuri. Kwa hivyo mimi sisemi watu wajenge choo ile itagharimu pesa mingi. Jenga choo tu inafanana karibu hata na nyumba yako. Kama nyumba yako ni ya matope, jenga choo iko na slab mzuri, alafu weka structure ambayo utaweka matope kama vile umeweka nyumba yako. Bora tu uwe ni mahali unaweza kujificha, ufanye haja yako sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema leo ni tumekamata watu tano katika unit moja ya DPC, na ile tumekamata mtu moja. Mboroga pia tumekamata mtu. Manyatta ile mahali tumetoka, mmeona tumekamata watu wawili, na Maili Saba pia tumekamata mtu mmoja. Kwa hivyo kwa leo tumekamata watu tano wale ambaye hawana vyoo, na tutazidi kukamata pamoja na wale wengine. Mahali tumepita, nimeambia chifu hao wametoroka na wakawacha maboma bila watu. Chifu na hawa watu yake ma CHW sasa ama area managers, ndio nimesema watakuwa CHWs na tutawahamasisha. Nimewapea induction kidogo, watashika na kupelekea OCS Subuiga na atawasikiza. Tumepanga hiyo mkataba na OCS, na hii ilikuwa mwanzo, tutaendelea mpaka tufike mwisho wa sub county yetu ile inaitwa Ontulili location ambayo inapakana na Nanyuki.
Baada ya kushikwa?
Baada ya kushikwa tutaendelea pia kusomesha watu. Hatusemi leo ni mwisho, mpaka tupee watu elimu kwamba afya bora ndio mwanzo wa maendeleo. Hakuwezi kuwa maendeleo pasipo afya bora. Kwa sababu unaona wakati unapogonjeka, unaenda hospitali, unatumia pesa, unapoteza muda mwingi bila kufanya kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali pia iweze kuhimiza mwito huu wa community strategy, waweze kuusupport, tuweze kupewa uwezo wa kutrain hawa. Kama nimesema sasa, ningetaka kuanzia hii unit, community unit moja hii ya Kisima, kutrain hawa watu 22 wawe fully equipped, vile wataweza kufanya kazi na wawe na kit yote ile ya CHWs, ndio tuweze kuhamasisha watu jinsi ya kujikinga na kujizuia na magonjwa, ndiposa tuweze kupata maendeleo ingine, kwa sababu pasipo afya bora, maendeleo, hakuna maendeleo inaweza kuingia. Kwanza we must embrace health, then any other development will follow. So sio sasa kusema hapa ndio mwisho. Tutazidi tu kuelimisha, na hawa watazidi kuenda na vijiji na kuelimisha binadamu. Unajua binadamu hafiki mwisho, ni kuzidi tu kila wakati, kila wakati kusomeshwa. Kwa hivyo sisemi tumefika mwisho, hapa ni mwanzo, tunaendelea.
Mashtaka gani ambao watafikiriwa?
Hawa watu tumekamata kwa leo watastakiwa na kutokuwa na choo, ambaye kwanza wanavunja ile inaitwa Public Health Act, ile section 115 ambayo inaitwa nuisance. So these people have created or they have allowed a nuisance to occur, and these nuisances are again defined in the same Public Health Act, section 118K, Part K ndio hasa inaongea kuhusu hii maneno ya kutokuwa na choo. Kwa hivyo kwanza, they have allowed a nuisance to exist by not have provided a sanitary facility. Ama yule pia ako na choo, anaishi kwa mahali na choo imejaa, pia ana allow hiyo nuisance kukaa. Kwa sababu tumeona choo ikiwa imejaa, hata iko na madhara kuliko hata pengine wakati hauna choo kwa wale watu wako kwa boma hiyo. Pengine haitakuwa na madhara kwa wale watu wa community mzima, kwa pengine vile haitaweza hata kwenda kwa maji, afadhali huyo. Lakini pia tunaona kwa wale watu wako area hiyo iko na madhara zaidi kwa wale watu wako kwa hiyo nyumba, pengine kama ni mtaa utakuta iko madhara kuliko ile mtu hata pengine hana choo.
Watafikishwa lini? Watafikishwa lini mahakamani?
Mahakamani na OCS kulingana vile tumepatana, nafikiri wanafaa kwenda kesho.
Maeneo ambayo umefunga wakati mlikuwa mnafanya hii zoezi?
Nimefunga kama hata kuna kanisa moja tulikuta haina choo, hiyo nimesema chief, hao watu kwa sababu hakuna mtu tulikuta ndani, watu waambiwe wasiombee pale Jumapili, na chief uko na uwezo wa kusema hiyo kanisa imefungwa. Hata nitaandika notice, chief uende uweke pambe hapo Jumapili, watu wasihudhurie kanisa hapo wakati hakuna choo. Na pengine kama ingekuwa tupate watu leo tungeshika hata huyo pastor pengine, kwa sababu yeye ndio anaita watu kukuja mahali hakuna choo. Alafu kuna zile manyumba ingine tumekuta hakuna watu. Kuna mahali ingine tumeenda kijijini tukakuta iko ni kama factory ya kupikia mandazi na ngumu. Hii pia nimesema imefungwa, na kwa vile sasa chifu ndio uko karibu, wewe ndio utaangalia ile mahali. Kukifunguliwa yule mtu anakuja kupiga ngumu pale, unakamata na kupelekea OCS, alafu mnaniita, ninakuja, tunasaidiana kuwekea hawa charges tukipeleka kotini. Maneno ya public health offenses zinajulikana. Hata chifu ukikamata tu, mimi nakusaidia, nakuunga mkono, hakuna mtu atakuuliza umeshika kwa nini. Public health offenses zinajulikana. Kwa hivyo hata ukipeleka mtu kotini useme ulimshika na hii na hii, jaji mwenyewe anajua atamhukumu na nini. Lakini hata hivyo nitakuwa pale kusaidia kusema ni offense gani amefanya. Mostly offenses za public health zile watu wana nini ni they fall under, mostly under two acts. Public Health Act chapter 242 na ile ingine inaitwa Food, Drugs and Chemical Substances Act chapter 254. Hasa sana sisi tunashughulikia hizo chapters mbili, ndizo offenses zile kulinda wananchi ndio waweze kuendelea na kupata maendeleo. Kwa hivyo hasa mimi nasisitiza ya kwamba it is through the director and the Minister for Health for the Meru County Government. We want to declare Meru County ODF free. ODF ni kusema open defecation free, kusema hakuna mtu atakuwa anaenda haya kwa msitu ama kwa kiwanja, mpaka kila mtu awe na mahali ya kwenda kwa choo.
Yes.
Tangu nikuje hapa hii Buuri sub county, ile record iko ni kwamba kwa latrine coverage Buuri sub county tuko 98%. Hii ni kusema ya kwamba katika kwa 100, watu 100, labda ni watu kama mbili utakuta hawana choo. And I want to assume hiyo percentage 2% inatokana pengine ile hawana choo inatokana kwa area kama hii tumeshinda tukuona leo. Tumeona kweli nyumba mingi hapa mahali tumetembea eneo la kama BBC zikiwa very pathetic. Na leo kile nimekuja kugundua ya kwamba watu hawajali masilahi. Mara ingine vitu vile vya afya unaweza kufanya uzuie magonjwa ni vitu kidogo kidogo. Kitu kwanza, kama tukisema kuwa na choo mzuri ambaye iko na shimo sawasawa, iko na slab ama pahali ya wewe kukanyaga wakati unapoenda haja mzuri, na nyumba ile pia ya kuprovide security. Lakini utakuta mtu ako, I mean privacy. Utakuta mtu ako na choo, lakini ni choo tu kwa jina. Ni kitu iko hapo, pengine imejengwa na makaratasi. Na bila shaka hii inatuambia mtu ambaye mtu mzima hawezi tumia ile choo kwa sababu, na tumekuta choo mingi hapa hazina hata mlango. Pengine mtu anaweka kagunia na ama kitambaa kama shuka kwa mlango. Hii ni kuonyesha ya kwamba mtu mzima hatakuwa na freedom wakati anatumia ile choo, na kwa hivyo pengine ataona nafuu aende msituni. Watu wengine utakuta mtu anajifanya kwamba yeye hana haja ya choo kwa sababu akiona kama ni vijana wale wameoa, Juzi juzi utasikia mtu akikwambia choo ni ati natumia kwa mama ama kwa baba, lakini tunaona wengine hata wako hatua fulani na tunaona ni mbali, huwezi kuenda kama karibu kilomita kuenda ukisema unaenda choo kwa mama. Ni vizuri mtu kwa boma yake awe na choo, ama kwa house, each household tunasema iwe na choo yake. Kwa hivyo ama mtoto yako ameoa na amekuwa na bibi na wako na nyumba yao wanapikia chakula ndani, hii ni household, inafaa iwe na choo yake. So hatuwezi kusema ati boma moja ina serve, choo moja ina serve several households. Na choo hii imekuja mzuri, ukijenga choo yako mzuri, hata inaweza kuwa karibu 10 meters kutoka kwa nyumba yako, hata kwa bedroom. Lakini nimeona kama yule kijana alikuwa anatueleza ati anaenda wapi, anakata kona kuenda choo kwa mama, uongo mtupu. Kwa hivyo mimi nasema choo ikijengwa mzuri inaweza kuwa karibu na nyumbani na hata karibu na nyumba yako. Ile ingine tumeonelea watu hawajaona hii shimo la takataka hii tunaita compost kama ni ya maana. Maboma ile tumetembea, mmeona makaratasi imejaa, vitambara vya nguo nguo vimejaza compound. Kwa hivyo ningetoa mwito ya kwamba ma CHWs na our units wa chief wakitembea, wahimize watu pia wachimbe hii mashimo. Na kuanzia mwezi huu nataka kusisitiza kwa kila wakati naandikanga ile report na natumiwa na madaktari wangu wale wengine wako huko, imechimbwa ngapi ngapi. Lakini nimeona area hii mingi watu hawana hiyo mashimo kwa ile maboma tumetembea. Kwa hivyo nitaanzisha mwito pia wa kutembea na kwa hawa ma managers wa chief, ma area managers, watembee kila ile area mtu anasimamia, ahakikishe imechimbwa hiyo shimo ya takataka na kuchoma makaratasi. Mmeona makaratasi mingi imejaa kwa mavyoo, kwa hiyo maboma. Ile ingine mimi nasema ni nyumba. Tumeangalia nyumba zingine pia ziko katika hali mbaya na zinaharibu mazingira. Mazingira kama nyumba iko fupi sana na unapikia ndani, mmekuta nyumba zingine tunaona moshi imejaa, inashidisha magonjwa yale ya kifua na kukohoa. Na tuseme, kama tuseme nyumba iko karibu hapa, the roof is so close to your head. That one is dangerous kwa sababu vile unatoa hewa, mtu anahema carbon dioxide. Na sasa wakati sasa iko hapa karibu na wewe, unavuta tena carbon dioxide, na tena hasa kama mko watu wengi, mtaambukizana. Jackson Kauru Muchiri, the Deputy Sub-County Public Health Officer, Buuri Sub-County. Today being the 27th day of this August, we have made an operation in Kithima location of Chief Maingi. We are having this crackdown in connection with the Meru County government strategy of making Meru County an ODF free by 2016. So I'm saying today we've started in Kithima location, where we have arrested the five people, one from BBC unit and one from Boroga unit, and then two from Manyatta and one from Maili Saba, where we are now seated. And although 17 people have run away, we were not able to find them in their homes. Probably they had prior information that today we are making an operation. But then I've said I've given the chief authority and I've also given him notices which he can go and issue to those even people in the future, those who have no toilets. He can give them a number of days, between 7 to 14 days, failure whereby if they don't provide, then they can be arrested. And we have even organized with the Subuiga OCS. It will not be any now difficulty if the chief takes any omission of public health connected to omission either of Chapter 242 Public Health Act or 254, which is Food, Drugs and Chemical Substances Act. The Subuiga OCS will take action because I've already briefed him on all the offenses. So, and these ones we have arrested will be taken to court by tomorrow in Meru.
It is very serious, a church without a toilet. So I have seen the chief to notify the pastor that they should start immediately. And they should not even congregate there by this Sunday if they don't start the process of providing a toilet to that area. So we could also arrest, it's only that we found no one. So let's say the chief will give them the notice of 7 days. After that one, we will come and also arrest if they don't follow the order.
What about the factory?
Oh, there is a place we have found. Actually, it is deep in the village, although we have also never found the people operating, but it looks like a factory for preparing the ngumu and the samosa, which are being transported to various parts of this. Maybe I think they are also being taken to Isiolo, because I understand that it's like a transporter. It's a what? Yeah, he distributes with using motorbikes. So they can be being consumed as far as even in Meru. Yes. The chief is saying he arrested the motorbike which he transports, or it is now at Subuiga police station. And that one I concur with the chief. Actually, I congratulate Mr. Maingi because he has really supported me, himself and his area managers. So I'm praying if all the other chiefs can be as actually positive, like he has really assisted me. This work will be very easy. And you know, us being public health officers, we are not living in the villages, but you know the chief knows all his people deep inside, and even those people who don't have toilets, he knows them. So actually, if the chief is very positive and he alerts his people and those who help him to administer the area leaders, and that's why I've said these area leaders, I've liked the system where you're saying he has 22 units, and I'm saying out of these 22 units, to start with, I want to make each from, I want to get one CHW, that is community health volunteer, who can read and write. We shall do some induction so that they can be going to villages and teach the people about these small health issues which are very important. Very important, like having the toilet, like boiling drinking water, like washing hands before eating, at before the three critical times, and even providing water. We have gone to some homes and we have found that they are providing the wash hand facilities at their toilets. That is very important. Kwa sababu if you don't have someone to wash your hands, you can easily forget. So by putting that facility there itself, it helps to remind you that you are supposed maybe to wash your hands after you have visited the toilet. It is important.